Waziri Simbachawene ameyasema hayo mapema leo jijini Dodoma wakati akizungumza na viongozi wa idara zote za ulinzi na usalama nchini, ambapo ameelekeza kufanyike msako wa haraka kuwabaini watu hao na kuwakamata kwa kuwa kumeibuka tabia ya watu kutumia vibaya mitandao hiyo kwa kisingizio cha uhuru wa kujieleza.
Space Conference, watu wanakaa kwenye bunge wanajadiliana zaidi ya 6,000, wanaweza kafika hata 10,000. Watu hao wakijadiliana wakapitisha resolution yao, wakaamua kufanya kitu, hatutabaki salama kama taifa, hatutabaki salama. Na mbaya zaidi, ukiingia kwenye huo mfumo wa mawazo wanayotoa huko, kuna kashfa, kuna matusi, kuna vitu mbalimbali vinavyotokea. Na katika kuangalia na kutathmini, unaona kabisa uhuru huo unaweza ukawa tishio kwa amani na utulivu katika taifa letu. Kwa hiyo mitandao hii imekuwa ama inatoa matukio, na mingine sasa unakuta wanatoa matukio au picha, lakini imefikia hatua yani hata watu wengine kumdhihaki hata Mheshimiwa Rais, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwanamama. Kwa mila na desturi zetu sisi wa Afrika na wa Tanzania tunawaheshimu sana wakina mama, lakini unakuta mtu anadhihaki, anampa majina ya ajabu, anaweka tu. Sasa hali hii haiwezi kukubalika, lazima tufike mahali tutoe msingi wa sheria na maelekezo ya sheria, ili tutakapoanza kuchukua hatua wasije hawa watu wakasema wanaonewa.
Katika hatua nyingine, Waziri Simbachawene ameagiza msako wa wezi wa mitandaoni kwa kuwa inakadiriwa kuwa kwa siku milioni 500 zinakuwa kwenye wizi wa kimtandao, huku akikataza wananchi kutoa fedha kwa ajili ya kufuatilia polisi taarifa za simu zao zilizoibiwa.
Wizi wa mitandaoni ni mkubwa sana. Kwa siku takriban zaidi ya milioni 500 hadi bilioni 1 zinakuwa katika transaction za wizi. Hii ni hatari kwa uchumi wa nchi, na hizi kesi zinaweza kuhesabia kama ni uhujumu wa uchumi.
Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, mimi ni Oliver Nyeriga, EATV.